Nyumba hii ni zao la renovation ya nyumba ya zamani kidogo iliyokuwepo eneo hili hili. Ni renovation ambayo tumeifanya na bado tunaendelea nayo. Hapa tumefikia 75% ya pale ambapo tunatakiwa kufika. Renovation hii ilikuwa inahusisha nyumba pamoja na fence. Nyumba ndo tumefikia asilimia 75, fence bado. Kwa hiyo hapa tunarudi in reverse kwa kurudi nyuma kuangalia nyumba ya awali ilikuwaje na tumewezaje kufika hapo tulipofika. Hapa ilikuwa kabla ya kufanya kazi ya plastering, lakini tayari kazi ya grills na kazi ya roofing ikawa imeshafanyika. Kwa hiyo tunaanza kuiona nyumba ya zamani kwa mbali kidogo. Baada ya hapo tutaangalia kipindi chake cha nyuma zaidi, ambacho sasa hicho ilikuwa kabla tujaanza kufanya kazi baada ya lintel level. Hii nyumba ilikuwa fupi, kwa sisi tulibidi kuiongezea mkanda mwingine ili tuifanye iwe ndefu. Kwa lugha nyingine rahisi ya kifundi tunasema tuliinyanyua hii nyumba. Kwa ili kuinyanyua maana yake tulitoa bati, ile bati, lakini kuna portion za hii nyumba ambazo zilikuwa kidogo zimezeeka sana, kwa hiyo ilibidi na zenyewe tuzivunje. Hapa ni kabla tujaweka hiyo lintel na tujafanya formwork za kufunga lintel beam. Kwa hiyo ndio ilikuwa kozi ya mwisho ambapo baada ya hapa sasa tutakuja kufunga lintel beam. Lintel beam inakuja juu hapa na kuitasababisha nyumba yetu iweze kunyanyuka vile tunavyotaka. Hii ndio nyumba yenyewe kabla tujaweka kozi ambazo tunaziongezea hapo juu kufikia lintel level, lakini tulikuwa tushaanza kufanya kutoa plaster ile ya zamani ndani na nje ya jengo. Kama unavyoona kuna baadhi ya sehemu zimebakiza ile plaster ya zamani, ila sisi tunaitoa hii plaster yote. Na hapa sasa kabla hatujabomoa kabisa, hapa ndo tulikuwa tunaanza kutoa bati la hii nyumba. Sasa unaanza kupata picha nyumba ya kwanza ilikuwaje. Ilikuwa ni fupi na kidogo ilikuwa imechoka, ilikuwa haijajengwa katika vile viwango ambavyo vinastahili. Hata tofali zake ni nzuri, ni imara kwamba ni zinashika simenti vizuri, ila hazikujengwa vizuri, ukuta zilikuwa hazijanyooka. Lakini tulimwambia mteja aondoe shaka, tutamfanyia kazi, atapata kazi ambayo hata yeye mwenyewe hataamini. Kwa hapa sasa tumemaliza kutoa roof. Hii ndio nyumba ya awali ilivyokuwa. Kama unavyoiona ilikuwa imechoka, ilikuwa imejengwa sio katika viwango vinavyotakiwa. Kwa zile kuta ambazo zilikuwa zimechoka zote tulizivunja, kwa maana tuliziona hazifai tena. Kwa hiyo tulizivunja, na hapo unaona wataalamu wakiwa wanavunja nyumba taratibu na kwa makini. Challenge hii ni kwamba eneo lilikuwa ni dogo, kwa hiyo hata utendaji kazi wake ulikuwa na challenge kidogo. Hutaki kuchafua nyumba za jirani zinazokuzunguka. Kwa hiyo unajitahidi unafanya kazi taratibu, lakini kwa umakini mkubwa sana, usije ukaleta madhara kwenye nyumba za majirani zinazomzunguka. Baada ya kuvunja zile kuta ambazo hatuzitaki, tukachimba msingi ili tuweze kujenga sasa portion nyingine ya nyumba. Tuliamua kuijenga upya. Hii portion nyingine ilikuwa iko sawa, kwa hiyo tuliona tusiiguse kwanza, tudili na ile portion ambayo sasa imezidi, imekuwa chini sana ya kiwango. Kwa hiyo yote tuliibomoa hiyo, tukaanza kujenga portion hii mpya. Huu ndo msingi. Kwa hiyo naweza kusema 50% ya hii nyumba ilikuwa reconstructed from scratch, alafu the remaining 50 ilifanyiwa improvement. Kwa hiyo bado ni inaitwa renovation kwa sababu hatukufanya 100% demolition. Ukifanya 100% demolition hiyo inakuwa tena sio renovation, hiyo inakuwa ni new construction. Kwa hiyo hatuwezi tukaiterm kama new construction, tunasema tu ni renovation program ambayo maana yake tuli demolish 50% ya existing building, alafu tuka reconstruct the whole building ili kuiletea uimara, kufanyia design ya kisasa, kuongeza ukubwa wa madirisha, ukubwa wa milango, height ya nyumba na pia kuifanya iwe na muonekano mzuri, hata kuongeza space ya ndani iwe iweze kupata space kubwa zaidi na functionality ya nyumba iweze kuwa improved. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tumekifanya hapa. Ni Moshi Majengo. Hii ndio nyumba ambayo niliitwa kwenda kuiangalia na nikaambiwa niifanyie design na renovation. Kama unavyoiona, hii ndio nyumba niliyoikuta. Na visionary inakuaga kwa mchoraji au kwa constructor, ndio anakuwa na ile vision tunaenda wapi. Kwa hiyo client alikuwa ajui atafikaje huko, ila wewe nawe.